Wasanii wengi wa Bongo Flava nowadays wamekuwa kwenye mashow yao. Yaani huwezi ukamkuta msanii wa Bongo Flava anaacha kuperform singeli. Yaani ataperform nyimbo zake zote, lakini lazima mwishoni agonge nyimbo za singeli, autumie mabiti ya singeli kwa washabiki zake. Hii inaongea nini kwenye muziki wa singeli kwa ujumla?
Kwanza nianze na hilo swali lako kwanza la pili hilo, au sio bwana, kwa haraka haraka kwa sababu nimelipenda sana. Umeona bwana.
Mfano kama Diamond kwenye show ya Jangwani pale ya Yanga tulimuona akitimbulika na biti za Singeli baada ya kuimba ngoma zake zote.
Tena sasa hivi
Na Dulla Makabila alikuwepo pale.
ananikosha askari wangu Simba kwa sababu kila akipanda alo we.
Ile alo we watu wanakusikiaga kwako ile.
Bwana, kusema kweli na enjoy kuona hivyo. Na niseme tu wanakubali, lakini ni ubishi, au sio bwana? Huu ubishi watu wa Bongo Flava hautowasaidia lolote. Waje waimbe singeli. Umeona bwana? Kuna maproducer, kwa mfano kama producer kama Mensen Selector. Hebu wamtafute kwanza, wakae naye chini, si unajua, waangalie wanafanyaje. Kwa sababu Mensen tayari ana kila kitu cha singeli, ana kila kitu cha singeli. Kwa maana hiyo ukiangalia na Professor J tumefanya hivyo kazi kazi mpaka leo, wimbo ambao mpaka leo bado unafanya vizuri. Umeona bwana, Professor J hivyo, yani kwa maana tayari Professor J ameshaweka hiyo mizizi kwamba hata wasipoimba wataimba tu. Umeona? Yani watafanya tu. Kwa maana kama Professor J aliweza kuibadilisha Bongo Flava kutoka kwenye chemsha bongo huko kuonekana mziki ni wa kiuni, au sio bwana, mpaka kuja Bongo Flava hip hop kuja kusimama kwenye ubora wake, au sio bwana? Mimi naamini basi kama aliona Singeli na akaamua kufanya na Sholo Mwamba na Kazi Kazi wimbo mkubwa mpaka leo unaishi, basi hao wengine watafanya tu. Kwa maana hiyo hao wengine ni kuendelea kuwalazimisha hivi hivi, kuwaforce hivi hivi, na wakituona kwenye majukwaa makubwa kama yale ambao hao wenyewe hawajawahi kupanda, umeona bwana, na tukitumbuiza kwa ukubwa, kwa ufasaha zaidi, show ikawa kali kama hivi tunavyofanya, au sio kama mimi nilivyofanya, naamini itakuwa hivyo. Nishukuru tu, unajua zile baadhi ya wasanii wakubwa kama Diamond amekuwa akipiga saluti, ameona show yangu na akanicheki na akaniambia, mwanangu, nimeona mboi wangu, kaza mwanangu, si unajua zile kaza kaza. Naamini hivyo, yani mitihani unayokutana nayo hivi na vile, hizo zinaweza kukujenga wewe ili kesho hata ukipata kipato chako basi ujue jinsi gani ya kukihifadhi. Umeona? Kwa hiyo ni watu ambao siku zote nasapotiana nao wa hivyo, naamini watafanya tu Singeli kwa sababu wenyewe wanafanya. Yeah.
Neno la mwisho kuelekea kwenye usiku wa mwamba wa Singeli, tumalizie na hapo.
Neno la mwisho niwaambie tu Watanzania kwamba waje hapa Longoni Beach siku ya Jumapili ya tarehe 2 ya mwezi wa 7. Umeona bwana? Vile vile sasa hivi naona nyimbo za Singeli zimekuwa zikitoka. Yaani nimeona miziki yao inayotoka toka. Na Watanzania wanasema hawajanisikia muda mrefu. Waje kwenye show. Tutaachia nyimbo yetu mpya, na siku baada ya kumaliza show watakutana na mziki upo kwenye YouTube, kwenye platform zote tofauti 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 tofauti. Nimeenda Ulaya, naamini nyimbo inayokuja kutoka itakuwa ni kubwa na nzuri na watu wataifurahia. Na kama unavyojua mimi siimbi mziki Big G, yani kwamba nitaimba nyimbo leo kesho imekufa. Hapana, mimi mziki wangu nikiuweka nimeuweka unaishi miaka 100, yani kalia na kalia. Na ndio maana unaniona kwenye mwaka naweza nikaachia nyimbo 2 3 na nikadunda mwaka mzima na nikachukua tunzo yani hivyo yani, umeona bwana. Kwa maana hiyo nafanya kitu ambacho naamini kitakaa mwaka mzima, kitakaa kwa kudumu hivyo. Kwa hiyo Watanzania nawapenda, waendelee kunisapoti na wasapoti wasanii wengine wa Singeli. Umeona bwana, na hao watu ambao wanafanya Bongo Flava waje kufanya mziki wetu wa Singeli, kwa sababu hakuna mziki mwingine wowote utakaowapeleka kimataifa zaidi ya Singeli. Performance yake ina vibe, inaamsha. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari, siku zote mmekuwa mkinisapoti, na poleni kwa majanga ambayo yameweza kuwakuta. Nawapenda sana, mnivumilie, tupo pamoja ndugu zangu.
Chemsha bongo ya mwisho, chemsha bongo.
Yeah.
Unawaambiaje wale wanaokuwa wanakuita msanii wa BASATA?
Baba yangu. Chemsha bongo hiyo ndugu yangu, kwa wale ambao wananiita mimi msanii wa BASATA. Kwanza cha kwanza msanii nidhamu, au sio bwana? Unajua mimi sela, mtoto wa mtaani, lakini sasa ni wakati wangu kuwaonyesha kwamba wale wa mtaani kwamba mimi ni kioo na tuna uwezo mtaani kutoka kwenye maisha tofauti na tukaja kwenye maisha mengine. Wengi wao walikopo hawawezi kuzania, au mimi mwenyewe nilikopo siwezi kuzania kama leo nitakuja kuwa superstar, mtaniwekea mic kama hivi. Lakini kupitia hii nafasi ya mziki wa Singeli imenifanya nimekuwa mkubwa, nimeenda Ulaya na bado kuna matamasha mengine ya kusafiri Ulaya na biashara zangu nafanya. Kwa maana hiyo uwe na nidhamu, ujiamini, appearance, muonekano wako, au sio bwana? Na show. Mimi nauza Appearance yangu. Mwingine anaanza kushangaza, ah, yule muuni kaeka hivi na vile, lakini watu ndio washanizoea hivi. Nikionekana tu Sholo Mwamba huyo hapa, au sio? Kuna mwingine mara kanyoa kipara, mara si mke wangu aniambia si nisuke niweke wigi, mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, pabaya huku. Usiweke mawigi, bora hata uweke madude kama hayo onekane gensa, lakini ukiweka mawigi ujue ndio pale inakuwa mila na desturi tunazipoteza za Kitanzania, inakuwa tofauti kabisa. Umeona, tusifanye vitu vingine kwa miamko bwana, au sio bwana? Si mambo ya kutrend haya. Kuna muda sisi tujue tuna watoto, tuna familia zetu, tuna mashabiki zetu ambao watu tofauti tofauti wanatuheshimu. Kwa hiyo kwa swali ambalo umeniuliza ndugu yangu, ni hivyo vitu ambavyo msanii lazima avizingatie ili aweze kuonekana yeye ni msanii wa BASATA. Bila hivyo hawezi kuonekana msanii wa BASATA. Huwezi ukaweka wigi afu BASATA kwa kuita babangu. Na kama unavyojua tumeweza kuona baadhi ya wasanii wengine wa Bongo Flava wakiwa na matamasha yao. Umeona, najua kuanza siku zote inakuwaga ni ngumu, lakini kama una nia na moyo basi uko mbele unaweza ukafanikiwa ukaona tamasha lako litakuwa linajaza kwa asilimia kubwa sana. Lakini nimekuwa nikiwaomba mashabiki, na ndio maana hata nimeweka kiingilio cha shilingi 3000. Umeona bwana, umeona kama unavyoona na safu kubwa sana ya wasanii ambao wapo nyuma yangu ambao wananisupport, na hapa kwenyewe ni ndogo. Kama ningesema nianze kuwaita wasanii, yani kwanza wasingeli tu wenyewe tungekuwa tunatosha, lakini tumeamua kuchanganya changanya baadhi ya tofauti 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 ili tupate kitu ambacho kitatujengea sisi chemistry nzuri ambayo kesho na kesho kutwa tukitaka mwakani kuandaa tena tamasha lingine, basi tujue kuna kitu gani tulichokosea na kitu gani tulichopatia ili tuje kuliandaa tamasha kwa ukubwa zaidi. Lakini naamini kwa kipindi hiki tumejipanga na mimi mwenyewe nimejipanga kufanya show kubwa sana. Umeona bwana, ukiangalia baadhi ya matamasha nimeweza kualikwa kipindi watu wanaachia maalbamu yao, au sio bwana, au matamasha mengine tu watu wanafanya show zao ambazo wameziandaa wasanii tofauti. Kumekuwa nikiona jinsi performance zao zilivyokuwepo. Sasa hata sisi Singeli nao tumekuwa na show ambayo inasema no stop. Yaani tukianza tumeanza moja kwa moja. Lakini nimetaka kuwaonyesha Watanzania kwamba nina uwezo wa kuimba nyimbo moja. Nikisema naimba danga, basi danga ikiisha, ujue kule Ujerumani nimejifunza vitu vingi sana kusema kweli. Au sio? Na ndio maana hichi kitu nataka kukileta tena Tanzania kwa wenzangu ambao tunafanya muziki wa Singeli, ili twende tukatengeneze performance kubwa ambayo hata hao nao wakienda huko basi wakafanya hivyo ambavyo inastahili kufanyika. Umeona, kwa maana hiyo watu wamezoea tukifanya no stop, yani tukianza Singeli imeanza moja kwa moja. Lakini nimejipanga kufanya show ya wimbo mmoja mmoja. Yaani nyimbo zangu zote watu wanazozijua zile, nimejipanga kufanya wimbo mmoja mmoja. Kwa hiyo nimejipanga kiukubwa zaidi, au sio bwana? Kwa hiyo tu ni kuwakaribisha Watanzania kwa ujumla waje hapa. Hivyo.
Sawa. Naona list ya wasanii ni wengi sana. Namuona Dulla Makabila, Msaga Sumu, namuona Tundamani, namuona Bala MC. Umechanganya changanya ladha tofauti. Namuona pia Chidi. Hawa ni marafiki ambao tokea nyuma ulikuwa nao au umeamua kuwaunganisha ili muweze kufanya burudani ya pamoja?
Kwanza hawa wote ni marafiki ambao huko nyuma tangia mimi naanza career yangu. Umeona bwana, japokuwa wengine walinikuta kwenye hii career na wengine ambao wapo kwenye miziki nimewakuta. Ukimwangalia kama mtu kama Tundamani, umeona bwana, Tundamani kwenye Bongo Flava ni msanii mkubwa sana. Leo hii sasa mtu kama mimi kushare naye jukwaa moja tena, mimi ambaye nimempelekea mwaliko na yeye akaitikia mwaliko wangu. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kujivunia kutoka kwangu na kutoka kwake. Ukimwangalia mtu kama Msaga Sumu, au sio bwana, ameinspire watu wengi sana kwenye mziki wetu wa Singeli. Kwa maana hiyo leo kushare naye jukwaa moja na show ambayo nimeiandaa mimi mwenyewe kwa ukubwa zaidi ni kitu kikubwa sana kwangu. Umeona bwana. Vile vile wasanii wengine unaona hapo wengi, au sio bwana, ukimwangalia mtu kama Chidi. Kwanza kama Chidi hii nasema ndio jukwaa lake la kwanza tokea atoke Konde Gang. Umeona bwana, kwa maana hiyo Watanzania waje kumsikiliza Chidi, au sio bwana? Chidi mpya, au sio bwana? Umeona, lakini naamini atapiga magoma yake yote kuanzia kwenye kipindi ipo na Alikiba, kipindi ipo na Konde Gang. Umeona bwana, vile vile ameachia wimbo wake mpya. Kwa maana hiyo utakuja au atakuja kutumbuiza hapo. Umeona bwana, kwa maana hiyo yani hii burudani ni watu wengi sana. Sasa hapa kuna wasanii wengine umeona bwana ambao kwa sasa hivi wanafanya vizuri, kimzungumzia kama MC Balaa, umeona bwana anafanya vizuri sana kipindi hiki na vijana wengi wa Singeli wanampenda. Umeona bwana, kuna huyu dogo mwingine PK, au sio bwana? Kama hujawahi kuona show ya PK, umeona bwana, kwenye Singeli, na ukaribisha uje kuona hapa. Unajua watu wengi sana wamezoea kuona ile Sholo Mwamba, uje kwa mfano kama nimesafiri mimi au sio kwenda Ulaya, naamini dunia nzima ilijua, lakini baadhi ya wasanii wengine walishaanza kusafiri kabla ya kwangu, ila kwa sababu ile career yao hawajaitanua hivyo, wigo wao hujawa mkubwa hivyo, na ndio maana imekuwa kama hawajulikani. Lakini mimi naamini kuna wasanii wengi sana, kuna vipaji vingi sana vya Singeli. Kwa hiyo waje tu hapo kuja kuviona.
Kabisa.
Hivi siku hizi wasanii wa Singeli hamna umwamba kwamba huyu ni mfalme wa wapi, huyu ni mfalme wa wapi, labda Sholo ni mfalme wa Chamazi. Hakuna umwamba wa hivyo kwenye muziki wa Singeli kwa siku hizi?
Mcheza kwao siku zote wanasema mcheza kwao mtunzwa. Umeona bwana? Kama unavyoona mimi mwenyewe Sholo the Rock, lakini napenda kuweka Tandale Pansa. Umeona bwana? Hivyo yani kwamba lazima niwakilishe ile nyumbani kwangu. Kwa mfano ukiangalia hata miaka ya nyuma, au sio bwana, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, Godzilla, au sio bwana, alikuwa anaiwakilisha Salasala kwa ukubwa sana. Lakini sisi tukiangalia Salasala ambayo tunaiona Salasala kama ya mablazameni, lakini jinsi anavyo introduce Salasala inaonekana Salasala ni ya wagumu. Umeona bwana, au sio? Kwa hiyo yani alifanya Salasala watu wakaona yes, kumbe Salasala tunajua sio ya malele mama, Salasala ni ya watu fulani. Kwa kama mimi Tandale ilikuwa ni Tandale sehemu ambayo ni chafu, au sio bwana, Tandale iko sehemu haisaminiki, lakini leo hii umeona kupitia Diamond, kupitia Sholo Mwamba, umeona kupitia wasanii wengine ambao wanafanya karia tofauti tofauti za mpira na nini, wameifanya Tandale imekuwa superstar. Tandale inatajika kila sehemu. Umeona bwana, imekuwa Tandale ni kubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kusema kweli sisi tunajivunia kwa usanii wenyewe. Kwa hiyo kama mimi mwenyewe lazima nitalinga tu na Tandale yangu. Kwa hiyo kwa msanii mwingine ambaye anakaa Kimara, anakaa Kimanzichana, anakaa si Msanga huko, umeona bwana, kaa Temeke, lazima ajivunie yeye cha kwake kwa sababu ndo mtaani kwake. Naamini kuna watu amekuwa nao, amecheza nao, wale ndo marafiki zake ambao wanamshangilia. Umeona bwana, wengine watakukataa, wengine watakukubali. Kwa hiyo watakukubali utakaa nao kundi moja, nao utawapa madini ambayo unatoka nayo huku kwa wengine kwenda kuyapeleka mtaani. Kwa hiyo kujiita umwamba mtaani kwako ipo hiyo.
Sholo, tumeona umeweza kutoka nje ya Tanzania kwenda kupiga show German na ilikuwa mapokezi ya kitofauti sana. Kitu gani ambacho leo ulikuwa unakitegemea lakini kimeenda kuwa tofauti sana, huenda hata kwenye mapokezi baada ya kuipiga hiyo show German?
Kusema kweli kwanza kule kumeniongezea hamasa kwa sababu tangia nilivyofika mpaka nimeondoka, unajua kwenda kukutana mapromota ambao ni wakubwa, au sio bwana, Na mapromota wameandaa show kikubwa, jinsi wanavyokuendo, wanavyokuheshimu. Kwa hiyo nimeiona thamani yangu kwa ukubwa zaidi, umeona, zaidi na zaidi. Na nilivyorudi Tanzania napo nimeona kwamba mi ni mkubwa, umeona bwana, mimi nina thamani kubwa sana katika hii karia ya mziki wa Singeli, kwa sababu hata baadhi ya wasanii wa Singeli wenyewe wamekuwa wakinipigia simu na kunipa huo moyo, umeona bwana. Hata watu wakimwangalia Dulla Makabila, Dulla Makabila analeta tu mambo tu ya kuleta ile changamoto tu ya game, lakini mtu ambaye muda mwingine anapiga simu na anafurahia kitu ambacho kinafanyika, umeona bwana. Hivyo yani, kwa sababu hata mimi mwenyewe ningekuwa labda mtu wa kumletea miausho, kumjibu hivi na vile, na mimi tusingekuwa marafiki hivyo na inani. Kwa hiyo mimi naona hata kwa kina mtu kama Billnass na mtu Idris wanataniana. Kwa hiyo mtu mwingine ambayo ukiangalia utani wao wanaona hawa mbona kama wanaweza kupigana ngumi muda wote. Hapana, ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha yetu. Lazima umpate mtu ambaye sometimes anachangamsha changamsha hivyo vitu hivyo, umeona bwana. Kama vile unakuta kwenye harusi yake nimeenda, umeona bwana, harusi ilikuwa imepwaya. Yani hivyo yani, lakini baada ya kuingia mimi harusi ilichangamka na kila mtu alikuwa. Kwa maana hiyo sisi tunategemeana kwa kila nyanja tofauti tofauti. Yeah.
Sholo Mwamba, wewe tutegemee labda uje kuoa kwa sababu ulikuwa unamsema Dulla yeye kuwa na Zailisa. Sasa wewe lini sasa tutegemee kuona hivyo?
Kwanza mimi sijawahi kumsema, umeona, zaidi
Kama na mnanga hivi Sholo.
hamna zaidi kama nilivyokuambia Dulla mwanangu, sio kwa hiyo kuna muda sometimes nakuwa tunataniana hivyo. Lakini nimefurahi baada ya kuona ni kitu kingine, kwa sababu hata mwanzo naye alikuwa hivyo. Ujue kapteni da, uje tokea niachane na mke wangu yule wa mwanzo, nimemchola paka tattoo hapa rafiki yangu kifuani, yani nikiangalia tattoo hivi na vile. Lakini sasa hivi naamini amepata mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kumtuliza nafsi yake, japokuwa kuna machungu utakuwa unayakumbuka uliotoka nayo nyuma, mazuri umeona uliotoka nayo nyuma, lakini kwa sababu ushapata mtu mwingine ambaye anakufaa na umeshafunga naye ndoa, kwa maana akili yako yote lazima iwepo pale. Na mimi nakumwombea dua tu atulie na mchumba wake. Sisi wasanii muda mwingine tunakuwaga mapepe bwana, watu wasidanganye labda kusema hivi na vile, lakini umapepe muda mwingine kweli kwa wasanii wengi sometimes wanachukulia kwamba mimi ndo superstar, mimi ndo nini, na kama hivyo namkuta Sharifa, Mwajuma, Asha, sijui Eva, wote wanakutaka wewe. Umeona bwana, na ukijiangalia kweli mimi nina nguvu. Umeona bwana, unaweza ukapita nao wote hivyo, lakini ni sio kitu kizuri, ni kitu kingine kabisa ambacho kwenye karia yetu kinaweza kupoteza zaidi hata ya kuvuta madawa kulevya.
Hivi Sholo Mwamba.
Ya, mimi asa mwamba askari wangu kweli, kapteni kama mimi askari wangu nakosaje kuwa na mahusiano?
Watu wanarukaruka tu wanashindwa kuoa.
Sasa hapo kwenye koa hapo umeona bwana, hapo inabidi tukumbuke huo wimbo wa naibu waziri ule kwamba bado nipo nipo sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.